Kitaratibu, lakini nimsemee mama hawezi kuwa sehemu ya changamoto zilizowakuteni. Yaani kuna lugha zinatumikaga. Mimi naishi, mimi niko jimboni, mimi nimezaliwa, yaani nimezaliwa, na hata hii style niliyotumia hapa nimetumia style kwa ile tafsiri ya kuwakilisha watu, lakini mimi huwezi kuniambia sijui Vinziko mie huwezi kuniambia sijui Kidai mie, huwezi kuniambia sijui Rupunga mimi, kwa sababu na mimi si mdogo sana, nimezaliwa. Si tunaona vizuri eh? Tena inawezekana kuna watu hapa wanaweza wakawa ni watu wazima, lakini wakawa hawana wanavyoijua hii Kikongo au Kidai au Vinziko kama ambavyo na mimi ni sehemu ya kuijua. Lakini kwa sababu kilichonileta kwangu siko huko kuzaliwa, ni kule kuwa ni mwakilishi wa wananchi. Sasa unapokuwa mwakilishi wa wananchi, usiondoke na historia yako, uende na historia ya watu. Ndio hata ukisimama mbele ya watu wanayekusikiliza, kwa sababu umekuja kuwasikilisha watu, wakikusikiliza wanaamini huu mzuka wa huyu sio kwa sababu ya yeye, huu mzuka wa watu. Naelewa vizuri eh? Sasa katika mambo yote ambayo mmenizungumzia ya migogoro ya ardhi, mimi nimeyapokea. Naposema nimeyapokea, nimeyapokea kwa sababu kila aliyezungumza ameonyesha kutokuridhika na maamuzi ya mwisho ya huo mgogoro ulivyo. Sasa ninyi kama wananchi mkimwambia mwakilishi wenu kwamba hamjaridhika, mwakilishi hana sababu ya kusema rizikeni. Ila mnachokifanya mnamwambia huyo mwenzenu mnayomwambia bwana wewe sasa nenda, kwamba sisi hatujaridhika, tafuta chochoro la kupita. Maana ndio mnachoniambia. Na ndio maana sikuwa natamani mnipe hadithi zenye ushahidi. Kwa sababu mkinipa hadithi zenye ushahidi mnanijaza mie niwe nijae kama puto bila kujua ushahidi wa kweli au sio. Kazi yangu mie kutafuta chochoro. Sasa lile chochoro likisaka kutaka kusikia ushahidi ili lijue kweli sio kweli wao. Kwa sababu unajua shida ya sisi wanasiasa sisi, mimi na mie nimo. Unaweza ukawa wewe ndio chanzo cha kuwafanya watu tatizo lisiishe. Kwa sababu wewe badala ya kuambia wenzio cha kufanya ili wapate ushahidi, wewe una sasa ukizugazuga watu hawawezi kujua tumefika mwisho au hatujafika. Na binadamu kwenye maisha ya kawaida, kama hujagundua umefika mwisho, bado utaendelea kuwa kwenye mchakato mgumu sana wa kufikia maamuzi ya mambo unayoyataka. Jana nilikuwa nawaambia ndugu zenu wa Ruvu, wameambiwa mwisho daraja la Ruvu, mto
Mto kati ya wapi na wapi?
Kwala na Ruvu.
Toka juzi au miaka hii?
Sasa mimi mwakilishi sasa. Sasa kama mwakilishi tena umeona mzee Pazi hapa kashaanza kupanic. Sasa hebu fikiria mimi niliyezaliwa Ruvu, unawasikiliza walio Ruvu na unayojua Ruvu, unapokeaje? Lakini kwa sababu mimi naenda kwa uwakilishi sio kwa uzawa, lazima utafute utaratibu wa hiyo hoja ya hao wengine ipokewe, japo uanzishwaji wake unaanzishwa kama mtego, sababu haya hata haya hii mitego hii watu wanafikiri tunamtega Mwakamo hii, hata hili kwamba ngoja tupime ubavu wa mbunge. Mbunge unampima Omvilo kalianzisha yeye. Gomvi la milele, mie mbunge wa juzi ukaniambia unanipima mie kwenye hili. Ili tunatakiwa tushirikiane tuone ukweli wapi, siko wapi. Kwa sababu mpaka sasa kwa level, na kuna mzee umesema, kwanza mimi nianze na mzee. Mzee nakushukuru.
Nimepokea lawama zote, nimepokea, nitajirekebisha mie na wenzangu. Sina haja ya kupokea yaani mimi nikisema nianze kukataa ulichosema, nitatenda dhambi kwa umri wako. Lakini kazi ya ubunge na kazi ya wenzangu wanavyohangaika nazo, haya tumehangaika nayo sana. Ila sasa mzee, umeona mapungufu, tumepokea mzee, tusamehe. Tuko kazini sasa. Kwa sababu mie ndio nilimleta Lukuvi hapa. Kwa nini nilimleta? Kwa sababu maamuzi yaliyotakiwa sio maneno ya mimi mbunge kama mwanasiasa, ni maneno ya watu wenye maamuzi ya dola. Tumebaki hivi, maamuzi ya dola yakabaki hivi mpaka leo. Juzi kaja mkuu wa mkoa kasema, baada ya kusema sasa tu, hey! Mimi nisingekuja kabla ya maamuzi yao, kwa sababu maamuzi yao nilishatafutia utaratibu wa kuyasemea, lakini yamekuja maamuzi hayo yaliyokuja hatujalizika. Ndicho mnachoniambia kwamba bwana, maamuzi ya mkuu wa mkoa hatujalizika, maamuzi ya wale waliotupa notice hatujalizika, ndicho mnachoniambia mie.
Sawa sawa.
Sasa niwaombe kuwaeleza jambo moja. Kulizika ni jambo moja, kuwa na ukweli ni jambo la pili. Na ukweli utapatikanaje? Kwa namna ya sisi kuwa wa kweli. Unajua ukweli haujitengagi kabisa. Mimi ninavyojua kwa kuzaliwa, kwa nafasi ya ubunge, maana huu mwaka wa tatu nimebakisha kipande kidogo tu. Awamu hii niliyopewa itakuwa imefika hatima yake. Migogoro kama hii inapotokea, kuna watu mzee Pazi anawajua, wanaitwa ndumila kuwili, wamo humo humo.
Wamo.
Sasa mnaweza mkafikiri tumpe maneno haya hadharani mbunge, kumbe na nyinyi ndi katika wale ndumila kuwili.
Ongea baba.
Yaani maana yake watatumtangulishe akutane nalo. Mimi nikikaa pembeni unavyofikiria anakutana nalo mie wewe. Kwa sababu mie sina kipando. Kwa nini nasema maneno haya? Tunapokuwa tunahangaika kushughulika na migogoro, migogoro hii inaharibiwa tena huku huku. Wengine mshavuta kambale hapa. Mpo hapa. Hapa. Mimi mbunge.
Kweli.
Na wengine wanajua kabisa nimemchukua au nimemchavika sehemu, nimemuuziwa fake. Mpo hapa hapa. Ila mnakaa kigongo nyuma. Serikali ndugu zangu haiwezi kutoa maamuzi kwa sababu mmemwambia mbunge. Serikali inatoa maamuzi kwa kufanya tafiti. Inawezekana hata hawa waliofikia kutoa hayo matamko magumu bila kutazama umma wa watu walifanya tafiti nyuma yenu, nyie wenyewe mkasema kauziwa Juma kiuongo, nyie wenyewe. Ila kwa sababu sio kazi yangu kuutafuta utafiti, na ndio maana nimewaonesha mapema, hata ushahidi wenu sitaki niusikie. Nimepokea kwamba watu wangu wa kata ya Kikongo wana mgogoro huu huu huu. Mie sasa kama kiongozi, mie kama mkubwa niliyotumwa, nichungulie hapa chochoro nitakayopita mie itakayonusuru ipi. Na mimi chochoro yangu ya kwanza, kwa sababu hiki ni kilio, nitalisema bungeni hili. Nitaenda kuuambia umma. Na pale tunapozungumza sisena haja ya watu wa Mwanza wajue kuna mgogoro gani, manake unafikisha message kwa watu ambao wanapaswa kusikia kwa kufuata utaratibu ambao tayari haukutumika. Nikisema hivi nafikiri kuna watu wananielewa. Inawezekana ikawa sio rahisi Mheshimiwa Rais kujua kama kuna mgogoro kwa kufuata utaratibu wa kawaida. Lakini inawezekana ikawa rahisi baada ya mbunge kulitumia platform la bunge, alafu akawaambia watu, hebu huyo kijana kasema nini? Hebu kaangalieni huko alikokusemea kukoje. Sasa hiyo ndio kazi ya mwakilishi. Nikifika hivyo, nikilimaliza hivyo, nikilipatia majibu, nikiyaweza kuleta sawa, yakiwa yamekaa vibaya, sasa msije kusema hakuna ulichofanya. He, mie wa kwanza.
Unaruka.
Naongea hii kwa sababu kuna watu siasa wanafikiri ni shimo la kuua kila mtu. Mimi najua sana. Najua hiyo Transcontinental haikuanza leo, tangu mimi mtendaji wa kijiji. Maana mimi nilikuwa mtendaji wa kijiji. Na wengine mkitukumbusha Transcontinental tunataka tulie hapa.
Sababu imetutia hasara. Kwa maana ya mgogoro huo, sio kwa maana ya kampuni. Huo mgogoro kwa ukubwa wake umetufanya tufike sehemu tupate hasara. Sasa tunapokuwa viongozi tunaongea afu tunabakisha akiba kwa sababu ya staha ya kiuongozi. Lakini ninachoamini, migogoro hii sehemu ya watu tunayoiharibu ni sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe ndio watoa ushahidi, sisi wenyewe ndio wa kusema la kushoto, sisi wenyewe ndio wa kusema la kulia. Mimi nawaambia kama mbunge wenu, zipo taarifa zingine ukizisikiliza unacheka. Sasa unajiuliza, sasa hawa leo wananiambia mie, mbona hili hawalisemi? Nungu huko namna ya watu walivyokwenda, Nungu huko namna wakiulizwa watu wanavyosema, huko huko mnakosema sie tupo. Tukipiga Kigoma leo kaza ndi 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 ndi. Haya we Nungu umefikaje? Utaambiwa mimi kaniuzia fulani. Yeye yuko wapi huko? Hakuna mjukuu wake, mjomba wake, wote hawapo. Wamewaacha watu kama wamewaingiza kwenye bwawa, alafu wao wakakirudi juu, miguu juu. Leo mmezungumza tariki hapa. Mimi nimeenda kwenye mkutano Lupunga, nawe dada ulikuwepo. Hatukushindana wenyewe. Huyo mgeni, huyo tariki hayupo, tunashindana wenyewe pa. Huyu anasema tumempa, huyu anasema hatujampa. Mbunge afanyeje? Hivi mnanielewa? Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, sioni kama ana shida na wananchi wanayetaka kuishi kwa utulivu.
Sana.
Ila inawezekana ana shida kwa sababu shida anazozipata inawezekana kwa sababu ya utaratibu wa kumfanya ajue kama huko kuna shida, unawezekana ukawa una shake.